Kwa wanasiasa kokote duniani ni nadra, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini watu wamemmiminia sifa rais wa Uruguay Jose Mujica, baadhi wakitamani kama marais wao wangekuwa kama Rais Mujica, rais wa Jamhuri ya Mashariki ya Uruguay. Rais huyo anasifika kwa kuendesha gari kuukuu, kuishi maisha ya watu wa kawaida na sehemu kubwa ya mshahara wake yeye hugawa kwenye mashirika ya misaada ya kibinadamu, kiasi kwamba anajulikana kama rais masikini zaidi duniani. Lakini swali ni watu wangapi duniani wanaweza kufananisha rais wa Uruguay na marais wao? Ni marais wangapi duniani wanatoa mishahara yao kwa mashirika ya misaada ya kibinadamu, kuishi maisha ya kawaida na kuendesha gari lililochakaa? Hata baadhi ya wananchi wanahoji kwa nini nchi kama Uruguay ambayo haina uchumi mkubwa ina huduma bora zaidi kwa jamii kuliko Hispania ambayo imekomaa kiuchumi wakati rais wake hana uchu wa madaraka na tamaa ya pesa. Basi tumfahamu kwa uchache rais huyu wa Jamhuri ya Mashariki ya Uruguay anayeitwa Jose Mujica. Karibu, mimi naitwa Tausi Khalifa. Jose Mujica, jina lake kamili anaitwa Jose Alberto Mujica Cordano. Alizaliwa Mei 20 mwaka 1935 katika mji wa Montevideo, Uruguay. Kwa sasa ana umri wa miaka 79. Mujica alizaliwa na wazazi wa hali ya chini na alikulia katika kitongoji nje kidogo ya mji wa Montevideo. Alikuwa mwanasiasa wa Uruguay ambaye aliwahi kuwa rais wa Uruguay akihudumu katika kipindi cha miaka 5, yaani kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2015. Chini ya uongozi wa Mujica, uchumi wa Uruguay uliendelea kustawi, ikichapisha ukuaji thabiti wa pato la taifa kwa kila mtu wakati wa kudumisha viwango vya nchi vya ukosefu wa ajira. Utawala wake ulianzisha sheria inayoendelea ambayo ilibadilisha mazingira ya jamii ya Uruguay. Alikuwa karibu na rais wa Venezuela Hugo Chavez, ambaye alimchukulia kama mtawala mkarimu kuliko watawala wote aliowahi kuwajua. Kiongozi huyu aliunda baraza la mawaziri lililoundwa na wanasiasa kutoka sehemu tofauti, akiruhusu eneo la uchumi kwa wasaidizi wa makamu wake wa rais Danilo Astori. Ilipofika mwaka 2005, kiongozi huyu alioa. Alimuoa mwenzi wake wa muda mrefu aliyeitwa Lucia, mwanachama mwenzake wa zamani wa Tupamaros, seneta na makamu wa zamani wa rais baada ya miaka mingi kuishi pamoja. Wawili hawa hawana watoto na wanaishi kwenye shamba linalomilikiwa na mkewe Lucia nje kidogo ya mji wa Montevideo, ambapo huko walifanya shughuli za kilimo kwa kuwa wamekataa kuishi katika ikulu ya rais au kutumia wafanyakazi wake. Thamani ya gari alilokuwa akitembelea ilikuwa ni dola 1800. Gari hiyo aliyokuwa akiitumia ni aina ya Volkswagen Beetle. Mnamo Novemba 2014, gazeti la Uruguay liliripoti kwamba alikuwa amepewa dola milioni 1 kwa ajili ya kununua gari, lakini kiongozi huyo alisema kuwa ikiwa angepata dola hizo milioni 1 kwa ajili ya gari hilo, basi hela hizo atagawa kuwapa makazi watu wasio na makazi. Pia kiongozi huyo huwa anatoa asilimia 90 ya mshahara wake kila mwezi kusaidia watu maskini, huku akisema anaweza kuonekana kama mzee wa jadi, lakini maisha haya ameyachagua mwenyewe, anaweza kuishi vizuri na kile alichonacho. Mpaka sasa kiongozi huyu anaishi maisha ya kawaida sana, kwani nguo zake zinafuliwa kawaida na kuanikwa nje tu. Pia maji yanayotumia ni maji ya kisima ambayo yana magugu mengi. Rais huyu analindwa na polisi na mbwa. Kiongozi huyu kwa mwezi matumizi yake hayazidi shilingi milioni 1,800,000 za Kitanzania. Mujica aliwahi kupigwa risasi mara 6 na alitumikia kifungo cha miaka 14 jela, ambapo muda wake mwingi kizuizini alikuwa katika mazingira magumu na kutengwa mpaka alipoachiliwa huru mwaka 1985 Wakati Uruguay ilivyorudi kwenye demokrasia. Rais Mujica aliwalaumu viongozi wengi wa dunia ya kuwa na upofu wa kutaka kukua na matumizi kiasi kwamba isipokuwa hivyo itakuwa mwisho wa dunia. Huyo ndiye rais wa Uruguay Jose Mujica, rais anayetajwa kuwa masikini zaidi duniani. Mitandao ya kijamii hutumiwa sana kwa mijadala kama hii. Swali ni je, nani ana jambo zuri la kusema kumuhusu rais wake hasa katika hizi nchi zetu za Afrika? Unadhani kiongozi yupi barani Afrika anaweza kufananishwa na huyu rais wa Uruguay? Je, kuna rais asiyeishi maisha ya kifahari enzi hizi? Unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini mtazamaji. Naitwa Tausi Halifa. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragraph ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.